Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sasa mambo yameanza, ikiwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara inakaribia kurejea kwa mara nyingine tena baada ya kupisha ile michezo ya timu za taifa. Sasa klabu ya Dar es Salaam Africans tayari imeanza mbwembwe, tayari inautaka ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini pia inahitaji ubingwa wa kombe la shirikisho FA Azam Sports Federation Cup. Lakini je, kivipi? Ni jinsi ambavyo klabu hiyo imejipanga katika kuhakikisha kikosi kinakuwa imara katika michezo ijayo ya ligi kuu bara na kombe la FA. Kaimu kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Africans Juma Mwambusi tayari ameongeza program ya mazoezi ndani ya klabu hiyo. Lakini pia Yanga imepanga kufanya vyema msimu huu, ikiwemo kubeba makombe yote mawili wanayoshindania, ikiwemo ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara pamoja na FA ambayo yote yanatetewa na klabu ya Simba. Programu ambayo Juma Mwambusi ameianzisha, ameanza na programu ya gym ambayo imeanza mapema, ambayo hivi karibuni imekuwa ikitumiwa na kocha wa Simba Mfaransa Didier Gomes da Rosa katika kukisuka kikosi chake kinachoshiriki ligi ya mabingwa Afrika. Taarifa za ndani ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba Yanga iliyopo ndani Avic Town Kigamboni, nje kidogo Dar es Salaam, chini ya Mwambusi, ambayo ameongeza mazoezi hayo ili kuwaweka wachezaji wake kuwa fiti. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata, Mwambusi ameongeza programu hiyo ambayo wanaifanya asubuhi, huku jioni wakifanya mazoezi ya kimbinu ya uwanjani. Lakini pia timu tangu imerejea kambini mara baada aliyekuwa kocha mkuu Cedric Kaze kuondolewa, imekuwa ikifanya programu hiyo. Lakini kocha Mwambusi tangu alipopewa timu alianza na mazoezi ya kuchezea mpira na kukimbia mbio fupi na ndefu muda wa jioni, na hiyo ni katika kutengeneza fitness ya wachezaji. Lakini siku chache zilizopita walipoingia tena kambini, kocha ameongeza programu ya gym itakayokuwa inafanyika kila siku za asubuhi. Jioni kocha amepanga kuwapa program ya kuchezea mpira ikiwemo mazoezi ya kimbinu ya jinsi ya kufunga na kulinda goli wakati timu ikiwa imepoteza mpira. Lakini pia alipoulizwa mkuu wa kitengo cha habari cha klabu ya Dar es Salaam Africans Hassan Bumbuli kuzungumzia hilo, alisema kama uongozi kila kitu kinachohusiana na ufundi tumemwachia kocha, na sisi viongozi tunasimamia masuala ya kiutawala kuhusu maandalizi ya klabu hiyo yanakwenda vipi. Miongoni mwa wachezaji ambao tayari wapo kambini ni pamoja na Michael Sarpong yupo, Faruku Shikalo, Kibwana Shomari wapo huko wakiwa wanapambana. Lakini pia Juma Mwambusi, kaimu kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Africans, amesema kuwa anaamini watafanya vizuri kwenye mechi zao zijazo ambazo ni za ligi kuu bara pamoja na kombe la shirikisho. Juma Mwambusi amesema kuwa tayari maandalizi yameanza kwa vijana wake na mwendo ambao ameanza nao anaamini watafanya vizuri. Kocha huyo amechukua mikoba ya Cedric Kaze ambaye alifutwa kazi Machi 7 kwa kile kilichoelezwa kuwa ni matokeo mabovu kwa timu hiyo kwenye mechi zake za mzunguko wa pili. Tayari tumeanza maandalizi kwa ajili ya mechi zijazo na tunaamini kwamba kila kitu kitakwenda sawa, hivyo mashabiki waendelee kutupa sapoti. Uzuri ni kwamba kila mchezaji Ana kazi ya kutimiza majukumu yake. Kuna mechi za ligi pamoja na kombe la shirikisho, tutafanya vizuri na kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Yanga kwa sasa hivi ipo nafasi ya kwanza kwenye msimamo ikiwa na pointi 50 baada ya kucheza mechi 23 ndani ya ligi, na watani zao wa jadi Simba wapo nafasi ya pili na pointi 46 baada ya kucheza mechi 20. Mchezo ujao Yanga wanajiandaa dhidi ya KMC, hivyo tayari wanajipanga safi na wanahitaji kwamba waweze kunyakua ubingwa ambao takriban miaka mitatu hawajaweza kuunyanyua. Na kwa upande wa Juma Mwambusi anaamini kwamba ubingwa ndani ya klabu ya Yanga upo na wanaamini kwamba watabeba ubingwa. Hivyo timu iko safi, timu iko imara, timu inaonyesha kwamba kila mchezaji anataka kuona ni jinsi gani anaweza akapata nafasi na kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo Yanga wamejipanga, Yanga wanataka ubingwa kwa kipindi hiki. Je, kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo unaona Yanga kutetea ubingwa kupo? Toa maoni yako nami nitayapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.